Jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuingia katika neno la Bwana na tukaweze kusikia siku ya leo vile Bwana anavyotunenea. Nataka ninenee wale ambao wako nyumbani, kwa sababu wakati huu tunaona kwamba makanisa imefungwa, lakini bado tunaweza kukupatia ujumbe kupitia katika internet na ukaweze kuona neno la Bwana. Kwa hivyo ni vizuri wale ambao wamekuwa katika YouTube wanaendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninawafundisha kila siku ya Jumapili, na ni vizuri tukaenda mahali pale. Siku ya leo niko na neno kwa sababu ya wewe, wakati huu mgumu, wakati huu ambapo kuna shida nyingi, lakini tunajua ya kwamba Bwana ni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme ya kwamba nimeangalia ya kwamba vile tunataja mambo ya corona, tunaitaja kwa siku moja kuliko vile tunavyotaja neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba ni vizuri tuamini ya kwamba kuna ugonjwa wa corona. Na ndiposa unaona tunavaa maski kama hii, niko na sanitizers hata kwa gari na mahali kila mmoja ako. Kwa hivyo nataka niwatangazie watu wote katika ulimwengu wote na katika Kenya yetu, mnaona vile ugonjwa unavyoendelea kila siku. Na tunasikia kwamba CS anasema ya kwamba ni vizuri kila mmoja akachukue nafasi yake. Kwa hivyo kumalizika kwa huu ugonjwa ni vile watu watakavyo fuata yale masharti ambayo tumewekewa. Hauweki kwa sababu maski yako kwa sababu ya serikali, wala hauoshi mikono kusanitize kwa sababu ya serikali, lakini hayo unafanya kwa sababu ya kulinda mwingine na kujilinda wewe mwenyewe. Kumbuka ya kwamba ukikufa kanisa itakuwa with a loss, hata familia itakuwa hata imepoteza, maana tunakuhitaji sana. Kwa hivyo ni vizuri hayo yote tukayafanye. Nataka nikwambie hata wakati huu mgumu bado neno la Bwana liko. Kwa hivyo usije tu ukawa tu unanena mambo ya corona corona, lakini hautaji neno la Bwana. Ni wakati mwingi naambia watu ni vizuri ukitaja corona, utaje Mungu, useme Mungu ni zaidi ya corona. Kwa hivyo hata katika nchi yetu ya Kenya tunaona ya kwamba kuna watu wengi ambao tunaomba, na ni vizuri ujue ya kwamba tukiingia katika kuomba na kujilinda na kujikinga, hakika haya yote itakwisha. Siku ya leo niko na ujumbe ambao nataka kuzungumza. Kiingereza tunasema the strong man, mtu aliye na nguvu. Na tunaposema juu ya the strong man, kwa upande mwingine mahali nasoma katika kitabu cha Mathayo 12, Biblia inazungumza mambo ya huyu strong man ni shetani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe uko nyumbani ukaweze kunisikiliza mahali popote uliko, ili ujue vile ninavyokuelekeza ili kuweza kushinda kila hila zote za shetani na kila mipango yote ya shetani. Na ninakuambia kila siku ninakumbusha, kuna verse ambayo ninaipenda sana katika Yeremia 29 aya ya 11. Biblia inasema ya kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwaza, meciria maria Ngai atwiciragia, ni mawazo ya neema, ni mawazo mazuri ya kukufanya uwe mtu mwenye afya nzuri, uwe mtu ambaye ataweza kuwa anafurahia maisha vizuri, hata tuwe na utajiri mzuri. Hakuna mtu anapenda umaskini, hakuna mtu ukiendete gukorwo ari na thina, hakuna. Kwa hivyo pesa ni nzuri. Biblia inasema ya kwamba sio pesa mbaya, lakini kutamani fedha uciĩrirĩrie mũno na ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuone ya kwamba ni kwa njia gani tunaweza kushinda, kwa sababu mawazo ya Bwana ama mapenzi ya Bwana anasema ya kwamba ni sisi tuwe na maisha mazuri na tubarikiwe na tufurahie maisha. Lakini nataka nikuulize hata wewe huko nyumbani, ni wangapi siku ya leo ambao tunafurahia maisha? Ni wangapi tunaweza kusema ya kwamba ati tumebarikiwa? Tunaona ya kwamba ndio tumebarikiwa kwa njia hii na hii ingine, lakini bado tuko na shida. Maana hata yule ako na pesa hajafika ile kiwango. Lazima tubarikiwe hata na utajiri, sio tu pesa, hata na utajiri wa moyoni. Bwana asifiwe. Maana kuna kitu ambacho tunaita na Kiingereza our spiritual life. Lazima tujue tumeokoka na lazima tuwe na utajiri. Vile tunatamani pesa, tukaweza kutamani wingi wa neno ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ninasoma katika kitabu cha Mathayo, hapo ndipo utakaposoma na usije ukatupe mwelekeo. Ninazungumza about the strong man, vile tunaweza kushinda nguvu zote za giza. Na Yesu Kristo alizishinda. Lakini ujue vizuri, ijapokuwa Yesu amezishinda, wewe uko na kazi yako. Andũ maugaga atĩ nĩ tondũ Yesu akĩugire mothe nĩ mathira, lakini bado wewe uko na nafasi yako. Tunaweza kuishi katika maisha haya, maisha ya kushindwa na maisha ambayo hatuoni nguvu za Mungu. Kwa nini? Tunasema Yesu alishinda, lakini sisi tuko na nafasi yetu. Ndio Yesu alishinda, lakini kuna masharti katika Biblia, principles of spiritual life. Bwana asifiwe. Kuna mambo lazima tuyazingatie ili tuweze kupata baraka za Mungu. Lakini unapokosa kukaa Baraka mumetengana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nataka nikufundishe yule hata ako nyumbani anayenitazama, ni vizuri ajue ya kwamba ni nini natusumbua katika maisha. Mimi kama mchungaji nikiona mambo yangu hayaendi vizuri, lazima niangalie. Ndio Yesu alishinda, lakini ni kwa nini mambo haiendi vizuri? Lazima niangalie katika hiyo eneo, hiyo eneo. Bwana asifiwe. In that area ni vizuri uingie ndani. Haleluya. Unaongea ndo watega thamaki, umekaa sana, umekaa pale na ndoano, haujashika kitu. Unaweza kukaa mpaka jioni. Lazima ujiulize ni kwa nini hapa sishiki. Uende utafute mahali utakapo nasa samaki, si ndio? Ama ujue kama mitego yako iko na shida. Hivyo ndivyo katika maisha ya rohoni, ya kwamba ni vizuri tukajua ni nini inatusumbua katika maisha. Mungu ametufungulia mlango, nataka kuwabariki. Ni kwa nini hatubarikiwi? Tunakosa kubarikiwa kwa sababu hatujui ya kwamba kuna yule adui amesimama mahali fulani aweze kukupinga. Na wewe sasa, maana mlango umewekwa, Mungu ameweka mlango mbele yako. Aliambia wana wa Israeli, mambo ni mawili nimeweka mbele yako, nimeweka uzima na nimeweka na mauti. Ujitafutie wewe ile njia ambayo utaifuata. Bwana asifiwe. Wengine tumeokoka tunafuata njia za mauti. Bwana asifiwe. Wengine hawajaokoka wako katika njia za mauti. Bwana asifiwe. Lakini watakaofurahia maisha, ni kuambia hata yule ambaye ananitazama hapa ni yule ambaye atafuata neno la Bwana, maana neno la Mungu ndio mwelekeo. Bwana asifiwe. Ukienda ukuta ubao kwa barabara, unasema Kisumu ni upande huu ama Nyahururu ni upande huu, unakuta kuna ile barabara inaonyesha na ubao, na wewe ukose kwenda na hii njia uende na hii, hakika wewe utakosa kufika to your destination. Bwana asifiwe. Mahali ulikuwa unataka, kwa sababu wewe umekataa yale maagizo na vile umeelekezwa na ule ubao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nao Biblia ndio ule ubao ambao ama ndio neno ambalo linatuongoza. Tusome katika Matthew, in the book of Matthew chapter 12 through verse 29. Kitabu cha Mathayo mlango wa 12, tuanzie tu, tutasoma aya tu ya 29. Hapo tuenende mahali pale na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sina wakati mrefu wa kukupa utangulizi zaidi, lakini Matthew ni kitabu ya Injili na ni kitabu ya kwanza katika New Testament, na tunajua kwamba huyu Matthew alikuwa na majina mawili, alikuwa anaitwa Levi na kwa jina ingine tunajua kwamba alikuwa na majina mawili. Alikuwa tax collector. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa ni mtosha ushuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni hata biashara igoti, lakini Bwana alimtumia. Bwana asifiwe. Na kitabu hiki nakwambia ni book of the gospel.
Amen.
Tuingie sasa 12 tuone aya yake 29. Nitasoma na Kiswahili na Kiingereza. For who is powerful enough to enter the house of a strong man like Satan and plunder his goods? Only someone even stronger, someone could tie him up and then plunder his house. Ya Kiswahili inasema hivi: ama aweze mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba hapa tunatangaza vita. Kuna kitu tunapingana naye, kuna roho tunapingana naye, na hii roho nilikwambia ni roho ya shetani ambayo haitaki ufaulu katika maisha yako. Sitaweza kuguza mambo yote kama mifano ya vile umeguswa kwa njia hii na nyingine, lakini nitataja machache, na wewe utajihusisha katika hao na utaona katika eneo yako, na mimi nitaona katika eneo yangu. Nataka tujue ya kwamba wakati wote tunapoishi kuna mipango shetani anapanga mibaya juu ya maisha yetu, na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa sababu tunataka ushindi na tunataka maisha yenye kubarikiwa, tutafanya nini? Biblia imepatiana jawabu ama the answer. Wewe ukitaka kwanza kujipanga kwenda katika ile vita ukaweza kupigana na adui yako, ni vizuri uweze kujipanga vizuri, na kwanza ujue ya kwamba vile utaweza jipanga ya kwamba upigane na yule adui. Kwanza Biblia inasema umfunge vizuri, si ndio? Biblia imesema umfunge vizuri ili uweze kuingia katika nyumba yake ukaweze kuteka vitu. Kwa hivyo kuna adui, na huyo adui ameshika maisha yako. Sisi kama Wakristo tunakaa kana kwamba hakuna shetani, tunakaa kana kwamba tumerelax katika maisha ya wokovu, maana kila wakati tunakiri damu ya Yesu Kristo ilishinda, ndio ilishinda, Tuna nafasi yetu. Unaweza kuangalia katika eneo hili uone juu ya watoto yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona watoto, hata wangu ninawatazama, ninaona huyu mtoto anataka kuendelea katika maisha, lakini kuna jambo linamsumbua. Wewe ambao unanisikiliza, nataka niseme ya kwamba hata na mimi kuna mahali lazima niangalie eneo, nijue ni nini kinasumbua huyu mtoto.
Amen.
Ikiwa ni huduma, unaona ya kwamba huduma haiendelei. Mimi kama mchungaji lazima tuangalie na mshirika tuangalie na wale viongozi, ni nini inasumbua hii huduma kutoendelea. Na tukishajua hapo ndipo tutakapojipanga vizuri. Tukishajipanga tutaweza sasa kuchukua mishale yetu tukielekeza mahali adui ako, ili tupate kumwangamiza na sisi tuwe release, tuashiriwe ili tuweze kufika katika hatima zetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunasumbuka wakati mwingi, bado tu tunaendelea katika shughuli zetu za mambo, na unaona hapa kuna jambo baya. Kuna wengine tumeoleka, si ndio? Na unakuta kwamba hapa kuna kitu inasumbua the marriage. Katika hii ndoa kuna kitu ambayo inaisumbua. Ndio Yesu Kristo, yes, damu ilimwagika na akasema yote imekwisha, lakini amekuachia sasa shughuli yako. Biblia inasema katika Ufunuo 12 ya kwamba walishinda kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na ushuhuda wa vinywa zao. Kwa hivyo kuna nafasi yako ya kufanya jambo fulani.
Amen. Amen.
Kanisa itaweza tu kukaa tu ikikuombea, lazima kuna mambo utajishughulikia wewe mwenyewe.
Oh yes.
Haleluya. Na unapojua ni hapa sasa, hapo ndipo na sisi tunaingilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema na wewe unasema ni hapa. Unajua kwamba mtumishi wa Mungu aliuliza wakati choka ilianguka, ilianguka wapi? Na ule mtumwa alisema ilianguka hapa. Na Biblia inasema ya kwamba alionyesha pale pale kabisa ilipoanguka. Haleluya.
Amen.
Na mtumishi akarusha kijiti choka naye, kwa sababu ilikuwa hapo, yule mtu alisema ikaja juu ya maji, akaambiwa ichukue. Wakati mwingi sisi hatusemi mahali tuko na shida. Haleluya.
Amen.
Tunaona tu mambo inaendelea, nyumba hii imeharibika, watoto wameharibika, kanisa imeharibika, na damu ya Yesu Kristo ilitiririka msalabani. Tuna majukumu gani kama kanisa? Wewe uko pale unanitazama ukiwa nyumbani, nataka nikuulize, utaendelea kutazama mambo yote tu yaendelea kuharibika kuharibika? Sio hivyo. Ni vizuri kila mmoja achunguze mahali hapa, ikiwa ni kwa watoto, ikiwa ni kwa ndoa, ikiwa ni kwa biashara, ikiwa ni katika huduma. Tusikubali mambo yote shetani apate sasa kuwa anatawala katika maisha yetu. Tumepatiwa nguvu na mamlaka ya kwamba kile ambacho tutakachokifunga na hata mbinguni kimefungwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haujui ya kwamba uko na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo sasa shetani ametunasa, na ndio Biblia imesema ni strong man. Sasa huyu strong man ameharibu kanisa, ameharibu ndoa, ameharibu our future, si ndio? Na tumekaa tu tumeokoka tu, but Biblia inasema ya kwamba kuko na kazi lazima tuifanye. Biblia imesema hivi, ukijua ya kwamba kunaye adui mahali pale na unataka kumshinda, jipange vizuri. Na katika kitabu cha Efeso inasema chukua silaha zote za Mungu, si ndio? Kwani unafikiria hizi silaha zilikuwa za nini? Si ni za kupigana na adui? Wewe haukujua, unasemanga damu ya Yesu Kristo, lakini hujui umeambiwa uchukue silaha pale. Wewe uko na damu ya Yesu Kristo, lakini silaha huchukui. Kulikuwa hata ile ngao ya kujikinga, si ndio? Haleluya.
Amen.
Na kulikuwa na ile ingine hapa kwa kifua. Kulikuwa na nini hata mikuki, na kuko na hata upanga ambao ni neno la Bwana. Hautumii na upanga huko pale. Hizi vitu zingine zote zilikuwa za defense, si ndio? Zilikuwa za kujikinga, za kujikinga. Panga ilikuwa ya nini? Napoingia katika Ufunuo, panga ilikuwa ya kuattack. Haleluya. David alishinda Goliath kwa sababu ya kuattack Goliath. Hao wengine kwa miaka mingi walikuwa wanakuja pale 40 years wakisema hey, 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 huyu Goliath ni mtu mkubwa, wanazungumza tu mambo ambayo haitawasaidia. Na wakitishwa kidogo na Goliath wanarudi nyuma. Magathiĩ kambĩ-inĩ ciao. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alipokuja kuwa mtoto mdogo, aliweza kujua kwamba nitachukua silaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akajua kwamba nitaenda mbele kumkabidhi huyu adui yangu. Biblia inasema ya kwamba umfunge vizuri na ili upate kusucceed in your life. Bwana asifiwe.
Nasema ya kwamba lazima tujue ya kwamba tuingie katika nyumba yake tumfunge. Tukishamfunga halafu sasa ndio tutaweza kufaulu katika yale mambo ambayo tunayataka. Hautafaulu katika maisha ikiwa hautasimama kupigana na ile roho inakusumbua.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hautafaulu katika maisha ikiwa hautachukua silaha za vita kupigana na shetani na maadui, hata kama damu ya Yesu Kristo iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba katika maisha tunaishi ya wokovu, katika mambo ambayo tunayatamani ya yetu katika maisha ya kimwili na ya kiroho, lazima tujue kuna shetani na tupigane na hii roho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hii roho tutapigana nayo. Nataka nikutabiria kwamba siku ya leo chukua silaha. Siku ya leo chukua neno. Siku ya leo jihami kwa sababu ya hii ambayo haiendi vizuri. Usisimame kuiangalia. Kama sasa tuseme nchi yetu kuna corona, tutasimama tu tuangalie, tuimbe tu wimbo wa corona? Lazima tusimame na neno la Bwana na tuanze kutabiria huu ugonjwa uondoke, maana tuna mamlaka. Shetani anafurahi sana wakati tu tunapokaa tukisema corona, corona, corona. Tujue kwamba kuna corona na kuna Mungu na Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka.
Amen.
Tujue ya kwamba tutajifunika kama vile watu wamejifunika hata kwa manyumbani, lakini bado tutangaze damu ya Yesu ili tuchukue silaha zetu tupigane na hiyo roho.
Mm.
Tusiwe tuna wimbo wa corona. Corona inaweza kuishi miaka mingi, lakini sisi kama Wakenya na ulimwengu wote tunapochukua silaha tupigane na hii roho, haleluya, tutaweza kushindana katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Mimi katika maisha na wewe katika maisha, ni mambo magani ambao umeona ya kwamba yanaenda vibaya? Je, nikuulize swali, na wewe uko nyumbani unayatazama, imekuwa ni wimbo ya kusema ya kwamba nyumba hii iliharibika, hawa watoto waliharibika, kanisa hii hata nitatoka iliharibika. Kwani hata ukitoka kanisa si utaenda ingine iharibike? Na haujui ya kwamba una nguvu. Heri tusimame tuombe tunapoona ya kwamba kuna jambo baya katika kanisa, si tusimame angalau tushikamane tukaweze kuomba. Let us fast and pray. Maana hata ukienda hiyo kanisa ingine hakuna malaika, kuko na watu huko watakutusi, watakuinukia, si ndivyo?
Amen.
Ni vizuri tujue kwamba tuchukue silaha tupigane. Kutorokea shida sio suluhisho. Ukitorokea shida yako sio suluhisho, lakini wakati umekaa hapa upigane nayo. Biblia inasemanga kwamba pigana kiume. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni atamuhura na tamundu murume. Bwana asifiwe.
Amen.
Gutire undu ũngĩkũhota wĩtĩkĩtie, hakuna jambo hata moja inaweza kukushinda ukiwa umeamini. Lakini shetani analeta silaha nyingine inaitwa uoga, fearness, the spirit of fear. Ukiwa uko na uoga hakuna mahali unaenda. Utakaa tu ukiona hivyo, na ukienda kuomba unasikia hauna nguvu, hiyo ni uoga. Ukienda kuomba unauliza watu watasema nini, hiyo ni uoga. Tupigane vita vizuri za imani. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo nimekuja nitangaze ya kwamba niko katika haya madhabahu ya kwamba kuna nguvu ambazo zimeshinda yote. Shetani alishindwa wakati Yesu Kristo alipokufa na akafufuka, nguvu za giza zilishindwa na sisi tukapewa mamlaka, si ndio?
Amen.
Kana maandiko matiugate Petro na iroho igũrũ, si ndio?
Mm. Mm.
Haukujua kwamba ulipatiwa funguo. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe umekaa vile tu hauna nguvu bila kujua kwamba uko na mamlaka. Nataka nitangazie kanisa kwamba tuna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka nitangazie walio nyumbani ya kwamba hatutawezwa kwa sababu kuna Mungu mbinguni.
Mm. Amen.
Kwani korona ndio vita ya kwanza, kansa zilikuja, hatukukufa, si ndio? Haleluya.
Amen.
Ukakuja magonjwa ingine, hata hili zilikuja na magonjwa mengine, hata kifua kikuu zilikuweko, na haya yote bado tumesimama.
Mm. Yes.
Mafuriko imekuja, haleluya.
Amen.
Mambo mengi imekuja, na hata hiyo ndoa yako naitabiria katika jina la Yesu Kristo, na watoto hao wako ninawatabiria katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nataka nifunge na strong man ambaye amewashika katika jina la Yesu Kristo, na natangaza siku ya leo nikiwa katika madhabahu, watu hao waanze kuashiriwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. The name of Jesus.
Na hao watoto ambao wameshikwa, shetani hana nguvu tena juu ya hao watoto.
Hallelujah. Mm.
Ninatangaza neno la unabii, waashiriwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema ya kwamba ndoa zenu zitafaulu, zitaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Hallelujah.
Na natangaza ya kwamba mahali shetani alikuwa analeta hao mambo katika hizo ndoa, nasema siku ya leo ati hapo hana nafasi tena.
Amen. Yeah.
I declare today ya kwamba hizo ndoa zitasimama na zitaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 The name of Jesus.
Wengi wamepoteza makazi, sio mwisho. Ulipoteza mahali kazi, lakini Sio mwisho wa maisha. Haleluya! Nataka nikuambia kwamba bado utaweza kuajiriwa mahali pengine katika jina la Yesu Kristo. I declare today kuna mlango ambao unafunguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Natangaza ya kwamba hautakufa njaa, maana kuna Mungu mbinguni anayekushughulikia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu mtoto ambaye tunalia kwa sababu yake, tuko na watoto, unaona ya kwamba unawaombea, wewe ni mchungaji, wengine wako kule kwa madawa, wengine wako kwa pombe, wengine wako katika ukahaba.
Hallelujah.
Tuwatangaze ya kwamba tuko na mamlaka ya kusema shetani, ashiria watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Kuna wazee wako mahali pale wanakunywa, na sisi bado tuko kanisani tu tunarukaruka.
Hallelujah.
Tunatangaza ya kwamba tuko na nguvu na tuko na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
I declare today in this altar ya kwamba hata wazee waashiriwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
That it will be well unto you in the name of Jesus.
Amen.
Yote itakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hata wewe uko nyumbani siku ya leo napomalizia, nataka nikutie nguvu ya kwamba hautakaa vile tena, umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Biashara hizo ambazo zinaenda chini, mkisema economy, Mungu ni zaidi ya economy, kwa sababu he is the source of everything in our life.
Lord. Amen. Oh yes.
Mungu anaweza kukupatia pesa wakati huu, anaweza kurevive our economy kwa njia zake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunaona kwamba kuna ile mahali mtumishi wa Mungu alikaa, tunaona ya kwamba maji iliweza ile birika ikaweza ku dry, si ndio? Lakini Mungu alimwambia kwamba nimeandaa mahali uende kwa yule mama wakaweze mama mjane akaweza kukulisha.
Yes.
Kwa hivyo wakati hiki kisima kimedry, kuna mahali pengine Bwana anatengeneza. Kwa hivyo sio kusema ati kwa sababu kazi imefungwa hapa, hata wewe uko nyumbani ati uchukue kamba ati ujinyonge.
Amen. Mm.
Don't commit suicide in the name of Jesus.
Amen.
Kuna mlango anatangaza unafunguka katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Hata pengine hiyo kazi ilimalizika ili uajiriwe katika ile kazi nyingine ambayo ni nzuri, a better job than that one, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati tunalia kwamba washirika wako nyumbani, tunatangaza kwamba tunapofunguliwa makanisa katika jina la Yesu Kristo, tutakuja na a great revival katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na tuombe katika jina la Yesu Kristo kwa imani.
Hallelujah. Amen.
Naomba kwa sababu ya wale hata wako manyumbani katika jina la Yesu Kristo, na wale ambao wananisikiliza wakati huu in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema zako.
Amen.
Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu katika jina la Yesu, ya kwamba ukaweze kukutana Jehova Jireh na maisha yetu, mahali ambapo shetani aliingilia katika maisha yetu, katika huyu mama anayenisikiliza au katika huyu ndugu anayenitazama, ninaomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo nimevunja hizo ngome zote katika jina la Yesu Kristo, na ninatangaza shetani hana nguvu katika maisha ya huyu dada, ya huyu ndugu katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes. In Jesus' name. Amen. Amen. In the mighty name of Jesus. Yes. Amen.
Shetani hana nguvu juu ya huyu msichana na huyu kijana.
Amen. Oh yes.
Shetani hana nafasi yoyote hata juu ya marriage hii katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Na natangaza hizi ndoa zinasimama katika jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Baba, tupe nguvu, wengine wamepoteza makazi.
Yes.
Wakati huu ni mgumu katika maisha.
Yes.
Natangaza ya kwamba Jehova, wewe ni zaidi ya corona, na kila mmoja utamulisha kadiri ya nguvu na uweza wako.
Yes, Lord. Yes. Amen.
We declare, Father, in the altar ya kwamba Jehova Jireh, mambo yote unayashughulikia katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Lisha huyu mama, lisha huyu mzee asife njaa na watoto wake katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Baba, tuko katika hali ngumu, walikumbwa na ile mafuriko wakahama manyumba zao.
Mm. Amen.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo na kwamba Mungu unawabariki tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yerusalemu iliweza kubomolewa na ikajengwa tena na ikasimama.
Oh yes.
I declare restoration to this family in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Nasema kwamba wamebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Kila jambo, mfalme wa ajabu, liwe sawa kwa sababu ya utukufu wa jina lako.
Oh yes.
Makanisani Bwana, ninakuomba ukaweze kutukumbuka na ukatubariki katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Bariki nchi ya Kenya wakati mgumu na dunia yote katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
Mm. Mm. Amen.
Amen. Kwa hivyo Bwana wabariki, tukaweza kukutana wakati mzuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Amen.